Nianze na hili la kwanza, limezungumzwa na mwenzetu akielezea jinsi ambavyo mkandarasi wa mradi huu wa kuleta maji alivyokuwa tapeli. Wakija viongozi, anashikashika mabomba, wanatoa nje vifaa, anaweka mafundi. Wakiondoka viongozi, anarudisha ndani na mafundi anawatawanisha. Nataka niwaambie, hata msingesema mimi nafahamu. Na asubuhi nimemwambia, yuko wapi mkandarasi? Ameshaondoka? Ameshaondoka?
Yupo.
Yuko wapi? Njoo hapa. Njoo, njoo. Pisheni apite, pisheni apite. Umewasikia wananchi walichosema?
Sikia mheshimiwa.
Na asubuhi nimekuambia kwamba taarifa zako sio nzuri sana, na kuna maelezo umeyatoa juu ya hela na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba serikali imeshakupa fedha zaidi ya 70% na mradi umejitahidi kupeleka kwa asilimia hizo, lakini wewe kama mkandarasi unapochukua miradi ya serikali lazima uwe na mtaji wa kuweka hapo. Sasa umeshalipwa zaidi ya 70%, wananchi wanataka maji, sio maneno. Umekuwa na utaratibu, ukiona viongozi wanakuja unatoa mabomba nje na mafundi na kujifanya kama mko site. Na hata juzi mmetoa mlivyosikia nakuja na tulivyokupigieni simu mje mkatoatoa huku na mafundi kujifanya kama kuna kitu inafanyika. Sasa umesikia wananchi wanataka maji, na wewe tumekubaliana tarehe 15 mwezi wa 3 utakabidhi mradi. Sio kukabidhi mradi ukiwa kimya, mradi utaukabidhi ukiwa unatoka maji. Na kwa sababu ya ukubwa wa kesi hii na mradi huu wanasema umeanza muda mrefu, tarehe 15 badala ya injinia wa maji kuja kunipa taarifa ofisini, nitakuja mwenyewe kuwasha hayo maji kama kweli yatakuwa yanatoka. Sasa uwepo site, unapoendelea kuwakabidhi hao watu huo mradi, na mimi nataka nione tarehe 15 maji yanatoka. Sasa huwa mna utaratibu mmoja. Mimi nimehangaika na hii kazi kwa muda mrefu sasa, nishakuwa mkongwe kidogo. Nimekuwa mkuu wa wilaya kama miaka miwili najua. Mradi mnaposikia anakuja mkubwa kuuangalia, kwa dharau mliojiwekea, mnawadharau ambao ni wakubwa zaidi, maanake hawa ni wakubwa kuliko mimi. Lakini mmejiwekea mazingira ya wakubwa, sasa mnaowaona ni wakubwa, wakitaka kuja kukagua mradi, mnasomba maji kwa bulldozer, mnajaza kwenye matenki ili akiwasha yaonekane maji yanatoka, alafu akiondoka hakuna maji. Rafiki, nataka nikwambie, nitaingia mpaka kwenye tenki kuchungulia mle ndani kama maji yanaingia. Na bahati nzuri nakupongeza ubora wa kazi yako, umeweka mpaka ngazi za kwenda pale.
Asante
Nitakwenda pale kuangalia maji kama kweli yako ndani na yanakwenda kwenye virula. Tarehe ngapi? Waambie wananchi tumekubaliana nini asubuhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana tarehe 15. Nikuongezee tu la ziada kwamba hizo ni hofu za wananchi. Naomba waiamini kampuni. Hayo wanayoyasema si sahihi. Mheshimiwa, tungekuwa na uchunguzi kamilifu, mradi ulipotoka huu ni mrefu sana, na bahati nzuri sana hatuhitaji mambo mengi ya kuzungumza. Mradi ni mdogo, ni shahidi kwamba uko bora, na nihakikishie nani halmashauri hii pamoja na serikali yako ya mkoa, mradi huu utakuwa bora na utaendelea kuona siku hadi siku. Hayo ya kutoa vifaa na kurudisha ni kitu kidogo sana mheshimiwa. Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo kwa mradi kama huu. Hivi vifaa huwa vinatoka pale vinapokwenda kufanya kazi.
Sawa, sasa waambie wananchi maji yanatoka lini.
Sasa hatuhitaji hayo wanayosema.
Waambie wananchi maji yanatoka lini.
Maji yanatoka tarehe 15 mheshimiwa.
Tarehe 15 maji yanatoka.
Wala hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 wataanza kutumia maji.
Wataanza kutumia maji katika wilaya hii au mji huu.
Mpigieni makofi.
Wala hakuna wasiwasi.
Sasa mimi tarehe 15 nitakuwa hapa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Nitakuwa na mainjinia wote wa maji wa mkoa na wilaya watakuwa hapa, tutaangalia huo mradi.
Sawa. Sawa.
Sasa naomba tumwamini Tarehe 15 twende wote tujaribu maji kama yanatoka, na sio tarehe 10 mwezi wa tatu, mwezi ujao. Leo tarehe 9. Alisema atakabidhi tarehe 28 mwezi huu. Sasa tumemuongeza mpaka 15 ili akose kisingizio. Umeelewa bwana mkubwa?
Sawa mkuu.
Hata afya inakuruhusu kabisa kukabidhi huo mradi. Ushakula za kutosha, sasa kabidhi mradi wa watu na afya inaiona iko vizuri na noti za watu umeshakula umetosha.
Kwa naomba nikuthibitishie kwamba mradi umekabidhiwa ukiwa kwenye kiwango cha kutosha kabisa, na hizi kazi tuna uzoefu nazo.
Sawa.
Huu sio mradi wa kwanza ndani ya kampuni yetu ya Democrat. Tumefanya kazi sehemu mbalimbali. Piga simu wilaya ya Kongwa ambaye ni kwa spika, piga simu kwa wilaya ya Bahi, Morogoro vijijini, Tanga, hata Hanang mpaka leo wanakunywa maji ya mradi wa Democrat. Hakuna sababu
Sasa Haydom wanataka maji tarehe 15.
maji ya Haydom yapitiwe mheshimiwa.
Asante.
Asante sana.